Mtazamaji, wengi wanamfahamu kutokana na jukumu lake la kiongozi wa mashtaka katika kipindi cha ucheshi cha Vioja Mahakamani kwenye runinga ya KBC Channel 1. Lakini David Aliwa anajishughulisha na mengi ikiwemo kunasihi vijana. Je, ni nini kilichompa Aliwa msukumo wa kufanya unasihi? Hii ni hadithi ya David Aliwa jinsi inavyosimuliwa na Marie Yambo.
Sauti zao zinadhihirisha ujasiri.
Eleza hii koti pale katika kazi ambayo
Lakini hii si kawaida kwa David Aliwa ambaye jukumu lake kama kiongozi wa mashtaka kwenye kipindi cha Vioja Mahakamani katika runinga ya KBC Channel 1 huenda linadhihirisha ari yake ya kuwasaidia wanyonge. Alitelekezwa na babake mzazi akiwa na umri wa miaka 7 huku mamake naye akiaga dunia miaka 7 baadaye kutokana na ugonjwa wa saratani. Ndoto ya David Aliwa ilikatizwa. Alichukua jukumu la kukimu mahitaji ya nduguze wadogo akiwa na umri wa miaka 14.
I was selling mandazi, selling ice cream in Kayole. I did all those manual whatever jobs.
Na kwa usaidizi wa walimu na baadhi ya jamaa zake, Aliwa na ndugu zake walifanikiwa kupata kisomo. Na licha ya masaibu aliyopitia, Aliwa alijifunza mengi.
While growing, I saw what women were going through. That was unfortunately the hand of my dad. My dad again passed on some few years ago, which is a man I went personally to go and forgive him for the many things that he had done, unfortunately. So it made me want to understand why does a man come, you get maybe a family, and then you're not able to be there for the kid.
Na sasa kupitia kundi la waigizaji, Aliwa anawanasihi vijana na wanawake sio tu kwa kunoa ujuzi wao wa kuigiza bali pia maisha kwa jumla.
With my background, it has really helped me to be able to do things right. So, and you apply that with God and discipline, which I continuously teach young people, all that is a drive for me to wake up any morning to see them move to the next level.
Kile kilichomwathiri pakubwa ni kukataliwa na babake mzazi. Aliwa anapiga kisengere nyuma akikumbuka kisa kimoja ambacho babake aliyekuwa afisa wa uhamiaji katika kaunti ya Kisumu alivyomuuza yeye na ndugu zake wadogo kwa watu ambao hawakuwafahamu.
And so these Indians, they used to take children, African children, from people who are unable to be with them. And then what they do with you, they'll try to give you some schooling as you work for them. So we happened to be in that kind of a scenario for almost 2 years until our mom looked for us for a very long time. But luckily enough, she was able to trace where we were.
Kwa Aliwa kuhakikisha vijana wana hulka thabiti hususan katika mahusiano ni muhimu.
So I wanted to become different. And in that moment of becoming different, I looked at women differently. I always said I want to respect women. I want to make them be comfortable when they are with me. And then sometimes, of course, when I want to go to a relationship, the thing that used to come to my mind, now, when are you different? Are you different?
Fred Moya ni mmoja wa wanachama wa kundi la waigizaji na ni mmoja wa wasanii walionasihiwa na Aliwa. Amejifunza kuwa uzingativu na ukakamavu ni muhimu katika kuafikia malengo yake.
Hapa around nimelearn kuko mwanaume, you have to work, you have to be smart as a man, and you have to drive yourself to get what you want in life.
You have to struggle. If you fail, unfortunately, the society will not take it easy for you.
Bado alihisi wale watu.
Lengo lake ni kuwa mwigizaji tajika siku zijazo.
I really want to be a great actor in life, and I want maybe to become, not even want to become, I'm hoping one day I'll become an inspiration to many of the people who want to do acting.
Kama Fred, Ted Mutsi alipata usaidizi aliohitaji zaidi kwa kuzingatia ari yake ya uigizaji licha ya kupata pingamizi kutoka kwa familia yake.
Especially my father. But at the end of the day, he had to accept the situation and release me. So at least I can afford to pay my rent, buy my clothes, do shopping in the house, support also my family in one way or another.
Someone is going to die. Someone is going to die. Our wife is going to die.
Mpango wa kunahisi katika kundi hilo la uigizaji haujawasaza vijana wa kike.
I don't have a brother. I don't know how to handle a boy. A boy who's harsh. I don't know how to handle a boy who's rowdy. So he teaches us how to live with them.
Huku akijivunia kuwapa ushauri vijana zaidi ya 1,000, anatumai kuwa japo mamake mwenda zake bado atamletea tabasamu.
I wish my mom was here to see what I've tried to do. Yeah, to tell her that I'm not disappointing you, Mom, I can do something. So that hard background, seeing the torture, seeing war, being left there, and not an easy one, has always shaped the person I've become.
Marie Yambo nikiripotia KBC Channel 1.